Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa awamu ya sita, alipoingia madarakani alitoa maelekezo kwamba watumishi mbalimbali wapandishwe vyeo kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kupitia agizo hili na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ameruhusu tuwapandishe vyeo maafisa wakaguzi na askari wa ngazi mbalimbali jumla ya 34,106 katika mgawanyo ufuatao. Jeshi la Polisi tumewapandisha vyeo maafisa wakaguzi na askari wa ngazi mbalimbali 26,464, na kwa jeshi la magereza tumewapandisha vyeo maafisa wakaguzi na askari wa ngazi mbalimbali 6,310, na kwa upande wa zimamoto na uokoaji tumewapandisha vyeo maafisa na askari wa ngazi mbalimbali 149, na kwa upande wa jeshi la uhamiaji au idara ya uhamiaji tumewapandisha vyeo 1,183 na kufanya jumla yake kuwa 34,106. Idadi hii haijawahi kutokea. Ni kwa mara ya kwanza tumepandisha vyeo kwa vigezo vya kisheria, lakini vingine vya utumishi uliotukuka, lakini zaidi sana tumerudi nyuma kwa sababu ni kwa muda mrefu ulikuwa hujatokea upandishaji wa vyeo. Na wote hawa waliopandishwa vyeo, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ametoa fedha kwa ajili ya wao kwenda kwenye mafunzo mbalimbali, na mtaona kuanzia sasa matangazo yatakuwa yakitoka kwa kada tofauti tofauti kwenda kwenye vyuo, na mafunzo haya yatafanyika kati ya miezi 6 na wengine miezi 3 kwa nyakati mbalimbali, lakini fedha zimetolewa kwa ajili ya mafunzo hayo, na niwatakie kila laheri wale wote waliopandishwa vyeo, na nichukue nafasi hii kwa niaba yao kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kiasi cha bilioni 12 plus kwa ajili ya kuwalipa hasa ile madeni ya usafirishaji wa mizigo wa wale waliostaafu. Tumeanza na hiyo na baadaye tutaenda kwenye madeni mengine, kwa sababu madeni yako ya aina mbalimbali, lakini tumeona tuanze na ile ya kusafirisha mizigo, na Mheshimiwa Rais fedha hizo aliamuru zitoke na zimetoka na tunaendelea kuwalipa. Michakato inaendelea katika mikoa mbalimbali, ofisi za MRPC kuwalipa wanaodai fedha za kusafirisha mizigo na familia zao.